Wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Ayawe.
Wanafunzi wachawi
Msubiri kwanza.
Yalawe.
Mbona madawati yamepungua? Wanafunzi wengine hawapo. Yaani pamevurugika vurugika, kwani kuna shida gani leo?
Tuliwaambia leo wasije shule. Yaani leo kuna mapumziko.
Mbona sasa mkutuambia kama leo shule hamna?
Jana mliwahi kuondoka. Kwa tukasahau kuambia mapema. Kwa sababu ilikuwa ni dharura baada ya nyie kuondoka. Kwa hiyo ikatubidi tuambie wanafunzi ambao walikuwepo na tukajua mtapewa taarifa. Hivyo tu.
Oh, kumbe. Kwa hiyo kesho shule ipo au hamna?
Tulikuwa tumepanga kutakuwa na mapumziko wiki nzima. Yaani wiki nzima kutakuwa hakuna kuja shule. Naona hili litakuwa wazo la kijinga eh?
Kesho shule ipo. Mje kesho shule ipo.
Bye.
Haya, kwa elimu.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu.
Mela! We Mela! Hivi mnafanya nini humo ndani? Eh?
Miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hivi mna matatizo gani nyinyi watoto? Saizi ni saa ngapi mnajiandaa tu masoti, mnajiandaa tu mnachelewa shule? Eh? Mnajua kabisa nguvu zenyewe hamna. Alafu mnaleta viburi vyenu. Kwa nini hambadiliki? Ni mwanafunzi gani anaingia shuleni saa 6? Eh?
Ah, mama. Kwani unajua kama mizimu ishampoteza yule mwalimu? Yaani sisi shuleni tunatamba sisi tu, yaani sisi uhuru wa manyani, sisi tunavimba. Yaani heshima ile mama. Yaani fanya kama unaona, ni hakuna mwanafunzi anaotusumbua sasa hivi. Tunaenda muda tunaotaka, walimu wanatunyenyekea. He!
Alafu mama, nimekumbuka. Hivi jana tulikwambia kuwa ameleta mganga pale shuleni.
Mganga?
Yaani alafu kulikuwa mna mwanafunzi hata mmoja, tulikuwa tu mimi na Rita. Walikuwa wanataka tupoteze.
Sasa ikawaje?
Mama. Mbona sio kama kuna kitu kibaya kimetukuta? Kama kuna kibaya kingetukuta ungetuona tumesimama hapa tunadunda tumewaka. Ungetuona tunavimba kama hivi unajua yani ile yani utawala. Ya mama vipi?
Nyie wanangu lazima mimi nishtuke, najua watoto wangu nguvu hamna. Hata kama mizimu inasaidia, lakini sio kwamba mimi ndo nilifurahi tu, eh? Wakati mnajua kabisa kwamba mko katika wakati mgumu.
Mela, mwambie.
Yaani mama huwezi kuamini. Yule mganga aligeuzwa kuku mbele ya macho yetu. Shahidi Rita huyo hapo.
Hii mizimu ni kiboko, imejua kusaidia. Sasa hii mizimu ilikuwa wapi kipindi kile kuja kupambana na yule mwalimu kichefuchefu, eh?
Yaani mama, usiniambie kuhusu habari ya yule mwalimu. Mimi mwenyewe nashangaa kwani mizimu ainyonyeshe yule mwalimu. Yaani mama mimi namtamani yule mwalimu. Yaani namtamani yule vibaya mno. Yaani yule mizimu ingemnyoosha kisawa sawa, angeipata pata yule hapa.
Lakini wanangu muwe makini, hii ni vita mjue.
Vita gani mama, kati mizimu inatulinda jamani?
Haya, kama mizimu inawasaidia basi hamna neno, kwani shida iko wapi? Yule mwalimu aliyokuwa na usulubu si ameshaondoka? Sasa hivi nyie si ndio mnatamba? Kwa hiyo shule mnayo na mnatamba nayo.
Yaani mama, Rita na Mela ndo kiboko ya mjini.
Yaani kiufupi tunawakera. Fanya kama unaona.
Mbona tunawakera? Mnanikosha wanangu, nendeni rafu. Nendeni mkitamba. Yaani mnatembea
hapo tu mama, mabosi sisi.
Eh? Rita na Mela.
Rita na Mela.
Mungu ni wote nimejua.
Mwanafunzi mwenyewe ndo huyo. Huyu muuaji mkubwa, kuna mwenzake kichaa mwenzake yupo darasani, wauaji wakubwa wamemaliza walimu shuleni hapa.
Wazo langu lile nilitoa. Sasa naona wazo langu limefanyiwa kazi. Kumbe mawazo yangu sio ya kijinga eh?
Mzee, huyu mwanafunzi muuaji unayemwongelea yuko wapi? Mbona mimi sioni kitu hapa?
Huyu hapo muoni, na mwenzake yupo darasani, kamata tuweka ndani.
Mzee, mimi hapa naona maji tu. Kwa hiyo ukiniambia mwanafunzi muuaji mimi unakuwa unanichanganya mzee, sikuelewi.
Unaniambiaje maji wakati mtu unamuona huyu hapa? Au mwenzangu umekula rushwa? Eh? Kama inashindikana basi nimwite afande mwingine, maana mimi naona unanichanganya akili yangu.
Mzee, mimi nahisi tu unakuwa huko sawa kichwani. Vitu vingi vinakuchanganya. Kwa hiyo tulia, relax, utakaa sawa tu. Ah, mimi naomba nikuache mzee.
Afande Lama. Afande Lama.
Lama.
Kwa hiyo mama kuja kutukamata, si ndio?
Hapana.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Mama. Ni mkubwa. Ha?
Piga magoti.
Ah, eh.
Hayaanza kujigaragaza hapo chini. Haya, njoo kushoto. Rudi kulia. Rudi kushoto.
Itabidi tufanye kitu eh?
Kitu gani na wewe bwana?
Nataka tuache mwalimu anadhalilika pale, tukamsaidie. Oh. Itakuwa wazo la kijinga eh?
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Ukirudia tena kutufuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Mwanzoni ulikuwa unatusikiliza, ndio maana tulikuacha. Sasa hivi nakuona umebadilika. Unajizima data, eh? Unajifanya kichaa, si ndio? Sasa sikiliza, achana nayo mambo ya kutufuatilia, tutakufanya kitu kibaya. Haya, potea darasani. Toka.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Ayawe.
Wanafunzi wachawi yalawe.
Habiba. Utampelekea madamu Witi hiyo.
Ah, ni kwa ajili ya Madamu Witi. Ah, basi sawa, hii imefika.
Lakini angalizo, kuwa makini mambo yasijakaribika.
Na mwalimu, kwani ushi kunipa jambo lako ukakuta limefika limepinda pinda? Yaani unaponipa jambo lako linafika vile vile limenyooka. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi kabisa.
Nilikuwa nakusisitizia tu. Yaani
Ehe, nimekumbuka. Vipi yule madamu wa mwanzo yule alikukubalia au alikuchomolea?
Achana naye yule, anajikuta piskali, anajikuta keki. Mimi nilishaamua kuachana naye. Jitu lenyewe alieleweki, nikata handsome kama mimi. Mimi saizi nimeamua kuhamia kwa Witi. Witi naye akichomoa. Itabidi nihamishe jimbo kwako. Unalionaje hilo? Naona hilo litakuwa wazo la kijinga eh? Hii pesa utampelekea headmaster hiyo. Utamwambia kuna wanafunzi wametoa pesa ya t-shirt, sawa?
Ni kwa ajili ya mwalimu mkuu. Basi sawa, haina shida.
Haya.
Haina shida kabisa.
Njoo kushoto. Rudi kulia. Rudi kushoto. Sasa sikiliza, achana na mambo ya kufuatilia, tutakufanya kibaya.
Good afternoon.
Good afternoon.
Mbona unaonekana una mawazo sana?
Amna, ni mambo tu ya kifamilia.
Basi sawa. Ile kazi ambayo ulinipa kuchunguza wanafunzi wenye mahusiano darasani nadhani nimeitimiza. Na barua zao hizi hapa. Na kuna hela ambayo nikuletea hapa ya Samani. Naziomba hizo barua mara moja. Maana nahisi kuna kitu kimechanganyikana.
Hizi si ndo za wanafunzi waliofanya matukio? Sasa nikupe wewe za nini? Na ulizungumza pesa hizo, pesa
Za t-shirt, shati, za shati.
Wahusika wa hizi barua si unawafahamu?
Ndio, ndio.
Sasa kawaite pamoja na walimu wao wa darasa.
Sawa, naenda.
Walimu nimwiteni muangalie utovu wa nidhamu wa wanafunzi wenu. Habiba, soma hii barua.
Barua ya kwanza isemavyo: maombi ya jibu langu Amina, ni muda sasa umepita tangu nikwambie kuwa nakupenda. Hivyo basi nilikuwa naomba jibu langu haraka iwezekanavyo.
Nani aliandika barua hiyo?
Wako Festo.
Ah, Festo. Wewe ndio bwana Festo. Mbona unaleta mtihani hapa shuleni, matatizo shuleni? Angalia hali ya wazazi wako walivyo. Tena wanapambana, wanajikamua kwa ajili ya kusomesha wewe. Leo umefikia kufanya utumbo shuleni namna hiyo. Mwalimu Suleiman, ndio mnavyofundisha wanafunzi wenu.
Mimi sijawahi kufundisha ujinga wa namna hii. Nawezaje kumfundisha mwanafunzi njia ya kuandika barua analogi? Sijawahi mimi. Kwanza mimi darasa langu halina wanafunzi domozege. Atakuwa ni mwanafunzi wa mwalimu Witi huyu.
Mwalimu, siwezi kufundisha ujinga huu darasani.
Ina maana huyu mwanafunzi kajileta mwenyewe hapa shuleni? Maana wote naona mnamkataa.
Ni mwanafunzi wangu.
Ina maana hivi ndivyo unavyomfundisha darasani kwako?
Kwa kweli mwalimu, mimi siwezi kufundisha ujinga huu darasani. Labda itakuwa ni ujinga wao tu wenyewe.
Habiba, soma ile barua ya pili. Mbona usichanganya changanya? Hebu lete ile ya kwanza uliyosoma. Lete huko hiyo usome mwanzoni. Ah, soma ya pili.
Majibu ya ombi ulioniomba. Mimi kwa akili zangu timamu nimekubali ombi lako. Ninakupenda pia.
Lakini nikuombe utulie, maana naambiwa una mambo mengi sana.
Na hiyo kaandika nani?
Wa kwako mpendwa Amina.
Wewe Amina, mimi nilikuwa nakuona wewe ni mpole hapa shuleni, kumbe ni mshenzi kiasi hicho. Alafu hizo barua ziko tatu hapo, umewaleta wawili, huyo mwingine yuko wapi? Soma hiyo, alafu kamlete muhusika, na hiyo ya pili hebu ilete kwa barua. Soma. Mbona unachalia chalia? Soma hiyo barua.
Wewe si usome?
Amina, achukua.
Au unataka nisome mwenyewe? Leta nisome.
Acha soma.
Ombi la kutaka kuwa nawe kimapenzi. Mwalimu Witi.
Mungu wangu. Wanaume sema hao wanafunzi wamepinda. Wanamtaka mpaka mwalimu.
Bila shaka uko mzima wa afya. Bila kupoteza muda, mi ni mzima wa afya kabisa. Kiukweli wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa, kuanzia sura na namna unavyoishi tangu siku ya kwanza nilipokuona. Kuna namna nilihisi utofauti katika mwili wangu uliojaa hofu na msisimko wa hali ya juu. Na ndiyo siku ya pekee niliyogundua kuwa nakupenda. Nilijaribu kujizuia kutoonesha hisia zangu kwako, lakini kumbe mapenzi ni sawa na kikohozi, hakizuiliki. Lazima tu utakohoa hata ufiche vipi. Hivyo basi, sina budi kukutamkia kuwa nakupenda mwalimu, na kama hutojali tuwe wapenzi kabisa, maana sina nia mbaya juu yako. Wako mpendwa, Mwalimu Selemani.
Lete hiyo barua. Nendeni mtawaiteni. Mwalimu wetu, hebu tuache kidogo. Mwalimu Selemani, basi wewe nenda. Nishajua shida iko wapi. Halo kiongozi. Nimekupigia simu kukujulisha kuwa mimi kuanzia leo sio mwalimu Zomboko.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?